Kwenye Sport Headline sana tuko na kile chanzo kikubwa kinaweza kufanya Clatous Chota Chama sasa kuongeza mkataba kwenye klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Basi ningependa niweze kukufahamisha kipia nikusanue kuhusu lazima la Mohamed Dewji kutokuwa na maelewano mazuri sana na Clatous Chota Chama, na huenda isiyokute Simba peke yake bali ilisha kutokea kwa Feisal pamoja na Engineer Hersi, ni jambo la kawaida sana, na ndio maana pia hata kwa Jonas Mkude Jiano Ngunungu alikopo hana maelewano mazuri na Mohamed Dewji. Basi hivyo hivyo imeweza kutokea kwa Clatous Chota Chama na kupelekea sisi kuongeza mkataba, japokuwa huenda kwa upande mwingine Mohamed Dewji kwa hili huenda akawa anapoteza sana, kwa kila mmoja anafahamu uwezo wa Clatous pia na ule ubunifu na ile creativity ya hali ya juu pindi inapokuwa na mpira akiwa uwanjani. Sio mmoja kuweza kumwongelea Clatous Chota Chama, lakini pia kwa ubora alionayo huenda kwa Simba kama Simba wanazidi kupoteza zaidi na zaidi. Wameweza kupoteza kwa Jonas Mkude, Jiano Ngunungu, na hata kuanzia mashabiki hakuna aliyewahi kutarajia kwamba Mkude anaweza akachezea kwenye klabu ya Yanga, lakini pia hata Clatous Chota Chama kama vivyo hivyo pia kikosi cha Simba na uongozi wa Simba utaweza kudelay, lakini pia kuto kuchukua hatua zifuatazo kuweza kusainisha mkataba mwingine Clatous Chota Chama, basi huenda yakajirudia yale yale, na ndio maana pia hata Bugatti ambaye huenda pia ni mshikaji wake sana Clatous Chota Chama alizidi kuwasisitiza kwamba Simba kwa hili pia huenda tukazidi kupoteza sana. Yani umeanza kwa Jonas Mkude, lakini pia hatimaye pia hata kwa Clatous Chota Chama. Kwa hiyo imekuwa ni moja ya issue ambayo inaweza kumake lines, lakini cha msingi unachotakiwa kufanya kuweza kushow love, kuweza kusubscribe, kulike na comment.